Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambaye ni Fredi Rajab Chaula na Bashiru Richard Chaula kwa tuhuma za kula njama ya mauaji ya Regina Rajab Chaula mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Bahari Beach Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambaye ana makazi mengine nchini Denmark. Akizungumza na wanahabari ofisini kwake mapema leo Januari 20 mwaka huu 2025, kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema mauaji hayo yametokea wakati mama huyo akiwa kwenye harakati za kufuatilia kesi zake za madai dhidi ya watuhumiwa hao ambazo ziko Mahakama Kuu Division ya Haki jijini Dar es Salaam. Mwili wa mama huyo ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha tangu Disemba 13 mwaka 2024 umepatikana Januari 18 mwaka huu 2025 majira ya saa 8 mchana ndani ya nyumba yake.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata na kuwashikilia watuhumiwa wawili ambao wamefahamika kwa majina ya Fredi Rajabu Chaula na Bashiru Richard Chaula kwa tuhuma za kula njama na kufanya au kutekeleza kitendo cha mauaji ya mwanamke mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Regina Rajab Chaula mwenye umri wa miaka 62 ambaye alikuwa na makazi maeneo ya Bahari Beach, Kinondoni, Dar es Salaam, lakini pia anayo makazi mengine nchini Denmark. Mauaji haya ya kikatili yametokea wakati mama huyu akiwa kwenye harakati za kufuatilia kesi zake za madai ambazo ziko kwenye Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi hapa jijini Dar es Salaam. Mara ya mwisho mama huyu alipotea na hakuonekana tangu tarehe 13 mwezi Desemba mwaka 2024, na alipotea katika mazingira ya kutatanisha wakati alipokuwa akiendelea na harakati zake za kufuatilia kesi zake za madai dhidi ya watuhumiwa ambao tumewakamata na wengine ambao jeshi la polisi linaendelea kufuatilia. Tangu taarifa hizo zilipotokea na kupokelewa na jeshi la polisi, jeshi la polisi kwa kuwatumia makachero wake lilifanya jitihada mbalimbali za ufuatiliaji katika maeneo tofauti tofauti na kuwashirikisha au kuwahoji watu mbalimbali. Lakini tarehe 18 mwezi huu wa Januari mwaka 2025 majira saa 4 mchana kwenye nyumba yake mama huyu, jeshi lilibaini na kutia mashaka makubwa shimo la maji machafu ambalo lilikuwa limejengewa na kulazimika kulibomoa. Na baada ya kulibomoa shimo hilo, ndipo ulikuja kubainika na kupatikana mwili wa marehemu ambaye nimemtaja ukiwa umeanza kuharibika. Jeshi la polisi linalaani vikali vitendo hivi vya mauaji, lakini litahakikisha kila aliyeshiriki kwenye njama au kutekeleza kitendo hiki kibaya Na cha kutisha anakamatwa na hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanafikishwa kwenye mamlaka za kisheria. Hatua hizi zinachukuliwa. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, licha ya kulaani kitendo hiki kibaya cha kinyama, litafanya kila jitihada kuhakikisha kila aliyekula njama na kushiriki kwenye kitendo hiki kibaya anakamatwa na anafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria kwa hatua za kisheria. Vinginevyo, jeshi linaendelea kusimamia mifumo yake ya kiusalama kuhakikisha kwamba shughuli za Dar es Salaam zinaendelea kufanyika, ikiwa na pamoja na kufanya maandalizi ya kupokea ugeni mkubwa wa wakuu wa nchi ambao tayari viongozi mbalimbali wa kitaifa wakiwemo pia wa mkoa wa Dar es Salaam wamekwisha waelezea.